Wayambaghi lizauja, nataka kumaliza khutba yangu insha Allah. Wayambaghi lizaujati, na inampasa huyu mwanamke antahtamma binadhafati famiha wa nadhafati badaniha, atilie umuhimu mdomo wake uwe msafi na mwili wake uwe msafi. Si watukani, lakini ndio ukweli huo. Mwanamke anatakiwa mwili wake 24/7 uwe msafi, mdomo wake uwe msafi. Shekh, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapotoka nyumbani kwake anapiga nini? Mswaki. Mtume anapokaribia kurudi nyumbani kwake anafanya nini? Anapiga mswaki. Lengo la Mtume ni nini? Anajiandaa, yawezekana nitakaporudi nyumbani mke wangu kwa kunikosa kipindi kirefu akahitaji kufanya na mimi romance. Hatufichi, huo ndio ukweli Sheikh. Sasa na yule mwanamke pia anatakiwa ajiweke awe safi, awe tayari wakati wowote, na sio yeye, hata wewe mwanamume pia ukirudi huo katika hali ya usafi. Mambo yakiharibika watu wanaunganisha mbele kwa mbele, huo ndio usafi wenyewe. Wakati rahati minha, anasema wakati raihati minha wa tatayubi wa lubsi thiyabi aljamilati. Lakini pia yule mwanamke anatakiwa akate ile harufu mbaya inayotoka kwenye mwili wake. Yawezekana ikawa alikuwa ameshinda jikoni kwa kumwandalia mume wake, hatukatai wanawake lao si ni jiko, ameshinda kule, amepika, madera yamejaa moshi, amejaa makaa, amechafuka. Anajua huu wakati ndio mume wangu anatoka wapi? Kazini, afanye haraka, aingie bafuni, ajisafishe, abadilishe nguo, ajiweke katika mandhari ambayo ni mazuri, mwanamke kama yule. Lakini pia walubsi thiyabil jamila, avae mavazi yaliyokuwa mazuri. Wa anturatiba nafsaha, na aiandae nafsi yake kwa ajili ya mume wake, litakuna hasanatan fi aini zawjiha, ili awe anapendeza kwenye jicho la yule mume wake anapomuona. Kama hiya tuhibbu an tajida minhu atajammula waraihata tayyiba, kama mwanamke anavyopenda kwa mume wake amuone katika mavazi mazuri na harufu ambayo ni nzuri. Hata mwanamke anatakiwa awe hivyo. Lakini leo maal asafi shadid, toka kazini uje umkute mke wako katika mazingira aliyokuwa nayo, dera ambalo kwamba ameshindia kupikia chakula lanuka moshi, jasho chungu mzima, ndilo ambalo kwamba atakupokea nalo mlangoni. Na kule nje ukiangalia waona vyuma ambavyo kwamba vimenyooka, shekhe, ukipishana nacho utafikiri mjini umepishana nalo. Hebu niambie, mapenzi yatahamia kwa huyu mpita njia au yatahamia kwa yule mke wako kule? Kisha wanawake wanakaa wanasema, wanaume hawa wanakuoa wakati ule ni figa 8 uko sawa, lakini ukishaanza kuzaa watoto wawili watatu wanakukimbia. Ni kwa sababu wanawake wengi wanasingizia anapokuwa amezaa watoto zaidi ya mmoja, hana wakati wa kumwandalia mume wake, wakati wake ni wa kuangalia watoto wake tu basi. Wakati gani mimi nitakuandalia kwa ajili yako? Mtoto mwenyewe mara yule ashakunya, mara kuna pampers atakuwa ipelekwe kule, mara yule ashafanya hivi, mimi nitakaa saa ngapi kwenye dressing table nijiandae kwa ajili yako? Ndoa itakushinda mama. Jitahidi. Qala Ibn Abbas, namaliza wapenzi katika imani, amesema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, inni uhibbu, mimi napenda, an atazayana lilmar'ati, kujipamba kwa ajili ya mke wangu. Huyu ni Abdullah bin Abbas anatuambia sisi wanaume ya jamaa kwamba yeye anapenda kujirembesha, kujiweka kwenye mandhari ambayo ni nzuri kwa ajili tu ya mke wake. Kama uhibbu, kama mimi ninavyopenda, antatazayana liya almar'a, ajipambe yule mwanamke ambaye ni mke wangu kwa ajili yangu. Unaona Sheikh, hivi ni vitu ambavyo wanandoa wanatakiwa wawe navyo. Mume ajipambe kwa ajili ya mke wake na mke naye ajipambe kwa ajili ya nani? Lakini leo ndani ya nyumba mwanamke anajipamba siku gani? Si sote tunajua ni siku ya harusi, eh? Mashaallah, Sheikh anasema siku ya harusi. Mwanamke umekaa miezi mitatu hujaona urembo wake, kila ukirudi wamuona ni yule yule tu.
Kila ukirudi wamuona ni yule yule tu, lakini siku ambayo kwamba kuna harusi ya arera wake kama mnavyosema, sio? Hey, siku hiyo mzee, dressing table itachafuliwa pale. Mtoto wa kike anakaa karibu pale 1 hour, anajiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye sherehe tu sherehe. Akija akitoka pale ndo anakuja kukuaga wewe babake fulani, haya mume wangu, basi inshallah tutaonana kesho asubuhi ndo naenda. Ukimwangalia na msema hii ndio wewe? Ndio mimi. Kwani wallahi kama wajipamba siku zote namna hii usingetoka hapa ndani ya nyumba wewe. Na ukimwangalia mwanamume kama njeuri kweli, anakuambia wakiona kile kitanda rudi pale. Si kama tuelewana vizuri shekhe? Wakati mmoja nilitoa kisa, bwana mmoja aliagwa na mke wake kwamba anakwenda harusini, yeye mwenyewe alikuwa kazini. Basi bwana akamruhusu, akamwambia nenda, si mambo ya kuwasiliana na simu, akamwambia nenda. Na ile harusi inawahusu, ni ya familia. Bwana kule akakaa kazini, baada ya muda kutoka akarudi zake nyumbani, akapiga mlo wake. Baada ya kula huyo na yeye akaingia wapi? Harusini. Sasa harusi za kule Uswahilini kuna mambo ya taarabu yale, kuna ngoma ngoma pia. Jamaa ikawa amejibanza pembeni, anaangalia wanawake wanavyokata ule mziki pale, cheza cheza pale, cheza cheza, na yeye ikawa na yeye afanya nini? Aenda polepole, sio kwamba ana dini hivyo, dini naye pia hana hivyo. Na yeye ikawa anaingia na kucheza kwenye kile chandarua pale, atafuta mmoja na yeye afanye nini? Acheze naye shekhe. Basi akija akifanya hivi, akakuta bonge moja la mama pale limenyooka namna hii, akamtongoza pale pale shekhe, akamwambia bwana, samahani, wajua mke wangu yuko harusini, na kuomba bwana leo angalau na mimi nikapate starehe nyumbani bwana, na kuomba tafadhali sana. Akakubali, akamwambia sawa, twende zetu. Wakaenda bwana. Wakifika nyumbani, wakiingia, mke akianza kuvua, mwanamume akiangalia hivi, ah, si mke wangu we, kumbe ndio tabia yako ye. Ukifika harusini unatongoza watu. Amwambia kama ungekuwa wajipamba siku zote kama hivi, tusingetolea macho wale wanawake wa nje. Lakini leo mnakaa wanawake kama vinyago ndani ya nyumba. Si watukani, huo ndio ukweli, jirekebisheni bwana. Kwa hiyo Abdullah bin Abbas anasema mimi napenda kujipamba kwa ajili ya mke wangu kama ninavyopenda vile vile mke wangu ajipambe kwa ajili yangu. Kwa nini? Lianna Allah yaqul, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, na hao wanawake wana haki kwenu nyinyi ya wanaume kuwafanyia wema kama mlivyokuwa na haki nyinyi wanaume kufanyiwa wema na hao wanawake. Tumeelewana Kiswahili hapo eh? Rawahu al-Baihaqi fi Sunan al-Kubra juzu nambari 7 ukurasa ni wa 482.